Tulikuja hapa nadhani mwezi wa 4, tulikuja kueleza kwamba serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itajenga vituo vya afya vitatu kwa mwaka wa fedha 2021 2022 ambao umeishia Juni 2022. Kituo cha afya Kipunguni, kituo cha afya Majohe ambacho ndo hiki na kituo cha afya cha Zingiziwa. Sasa leo mtajionea hapa kituo cha afya cha Majohe. Tulikuja hapa mwaka 2020. Majohe ni kata kongwe, lakini hapa Majohe kijijini ni kijiji cha muda mrefu sana. Kabla haijawa serikali za mitaa. Tuliahidi tutajenga hapa kituo cha afya ili kuwapunguzia adha wananchi wa kata ya Majohe, maeneo ya Pugu, hasa maeneo ya Mwakanga, kero kubwa ya huduma za afya. Kwa tumekuja hapa leo tumeona kazi inayoendelea. Kidhati nimpongeze sana Mheshimiwa diwani wa kata kwa usimamizi mzuri wa kazi yake, Mheshimiwa diwani wa viti maalum, lakini nimpongeze sana mganga mfawidhi na kamati yake ya afya. Fedha hizi kila wakati tunasema, ukisikia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa milioni 500 za kituo cha afya, hazipo kwa mkurugenzi, haziko kwa mbunge, haziko kwa DC, zinakuja hapa kwenye zahanati ya Majohe. Kwa hiyo wasimamizi wa kazi hii ni viongozi hawa wa ngazi ya kata, na wamefanya kazi nzuri. Kuna majengo manne, tunatumia loko fundi, unaona mafundi wanaojenga hapa ni wakazi wa kata ya Majohe, kwa hiyo inatoa ajira kwa wakazi wa maeneo haya. Lakini vile vile usimamizi unakuwa umekuwa decentralized. Baada ya kuwa na mganga mkuu mmoja kwenye wilaya ama kwenye jiji anasimamia wilaya nzima, hapana. Hospitali hii inasimamiwa na wenyewe watu wa Majohe. Kwa kama kushikana mashati, tutashikana mashati sisi wenyewe. Kwa mimi niseme tu nawapongeza, kazi waliofanya ni kubwa, majengo yote manne katika hatua mbalimbali, na mengine yameshapauliwa, mengine yako kwenye finishing, mengine katika hatua ya linta. Tunaamini kazi itakamilika kipindi kifupi kijacho na wananchi watapata huduma.
Naitwa Rosemary Amlima, mganga mfawizi zahanati ya Majohe. Kwanza kabisa tunamshukuru Mama Samia Suluhu kwa kuweza kutuwezesha kuingiza pesa katika akaunti ya kituo ambazo zinaendelea na ujenzi. Pili, Mheshimiwa mbunge akiwa sambamba na Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa diwani viti maalumu, wao ndio walisimama kidete kuomba ili nafasi hii tupewe kwa ajili ya kupandisha hadhi kituo chetu kilichokuwa zahanati, na hatimaye kweli zahanati yetu imepanda na sasa tunakwenda kuwa health center. Pesa imeingizwa milioni 500 na majengo kama mnavyoyaona yako hatua hizo zilizopo. Kuna theater, wodi ya wazazi, maabara na jengo la utawala ambalo linabeba na OPD. Hii yote itasaidia changamoto ya wakazi wa Majohe na viunga vyake vyote ambavyo walikuwa wanakwenda kupata huduma mbali. Madaktari bingwa watakuwepo, wodi ya wazazi itafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo kina mama ile kupanda gari kwenda Pugu, kwenda Chanika mpaka Amana hadi Muhimbili, Mungu akisaidia yote yatakwisha hapo.
Mimi naitwa Mohamed Issa Ngonde, diwani wa kata ya Majohe. Wakazi wa Majohe walikuwa wanapata adha sana, lazima waende Kisarawe, Pugu na Chanika. Lakini kwa hili leo hapa watu wote wana matumaini makubwa na serikali yao. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini vile vile Mheshimiwa mbunge kwa kusimamia kidhati kabisa. Na sisi madiwani tuliokuwepo hapa kata ya Majohe tunasimamia kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda na linaisha kwa wakati. Ni kitu ambacho wananchi wamefurahika sana kwa sababu ni sehemu ambayo ya kunusuru maisha yao. Wapo akina mama wajawazito wengi sana wamefariki hapa juzi juzi tu kwa kukosa kutokuwepo na madaktari bingwa. Kwa hili tu mimi niseme kwamba naishukuru sana serikali ya Mama Samia, nashukuru sana mbunge, nashukuru vile vile na mkurugenzi, mganga mkuu, lakini hata mganga mfawizi wa zahanati ya Majohe kwa usimamizi mzuri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, Urahisi wa maisha.